Inna Allaha khalaqana linakhtalifa, hakika ya Mwenyezi Mungu ametuumba ili tuwe tofauti, ili tufanikiwe katika maisha ya jamii yetu, inatakiwa tuvumiliane tofauti zetu. Moja ya uvumilivu ni kusameheana pale tunapokoseana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani Suratu Hud aya 118, walau shaa rabbuka lajaala nnasa ummatan wahidatan wala yazaluna mukhtalifin. Allah Rabbul Izzati wal Jalal anasema lau angalitaka Mola wako ewe Muhammad, basi angalifanya watu wote kuwa jamii moja, kuwa umma mmoja, kuwa sawasawa, kuwa kitu kimoja, wala yazaluna mukhtalifin, na wala wasingekuwa wenye kutofautiana. Lau angelitaka Allah, na anaweza kuyafanya hayo, lakini kule kutofautiana kwetu ndiyo maumbile aliyoyataka Allah subhanahu wa ta'ala mimi na wewe tuwe. Linalotufanya sisi tuishi salama na amani ni kule kuvumiliana na kusameheana. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu binadamu mwenzangu, ndugu yangu katika jamii yako, katika mazingira yako ya kazini, nyumbani, jua lazima tu hamwezi kuwa sawa, mtakoseana. Litakalowafanya kuendelea kuwa wamoja katika jamii yenu ni kusameheana pale mnapokoseana. Na katika kusameheana kuna faida kubwa sana. Miongoni mwa faida hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, Suratu Shura. Allah anasema katika Qur'ani, yeyote aliyekuwa tayari kusamehe na akawa tayari kutaka suluhu, basi malipo yake yapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, malipo yake yapo mbele ya Mwenyezi Mungu, malipo mazuri mazuri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumalizia anasema ma zada Allahu abdan biafwin illa izza. Bwana Mtume Muhammad sallam anasema ma zada Allahu abdan, Mwenyezi Mungu amzidishii mja. Mja gani? Biafwin, yule ambaye yupo tayari kusamehe, aliyemsamehe mwenzake, Mungu amzidishii isipokuwa kitu gani? Illa izzan, isipokuwa anampa ushindi na anampa nguvu. Kwa hiyo katika faida ya kusameheana, Allah kukupa ushindi na kukupa nguvu na kufanya huduma.